Na Watanzania mnisikilize. Mimi nikiwa mdogo kule kijijini, mamangu ulikuwa ukisusa kula kwa sababu yoyote ile, akupigi. Anakaa kimya ile lunch, anakusubiri tu. Anakungoja mpaka saa 10 pale ambapo una njaa, akuone umeingia jikoni, atakupiga kama mwizi. Lakini alikuwa atupigi tu, alikuwa anatufundisha kwamba kususia sio suluhisho ya changamoto. Mnanielewa? Kususia sio suluhisho ya changamoto. Changamoto watu wanakaa wanazungumza. Mnanielewa? Sasa leo, na ndio maana nasema haya nikiwa Dar es Salaam. Nyie watu wa Dar es Salaam, 80% ya watu wa Dar es Salaam wako kwenye mitandao ya kijamii. Wako kwenye WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook, mko kote huko, si ni kweli? Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Na hapa Tanzania bahati mbaya kuna kile kidada kimekonda kiko Marekani. Ye kila kaya asubuhi sisi watu wa mkoa Mara kule, sisi watu wa kanda ziwa kule, hata kama tungeenda sokoni kuchagua ng'ombe, hatuwezi kuchagua stempuli ile. Sisi tunatafuta ng'ombe iliyonona. Sasa mtu anaamka asubuhi, yeye kazi yake ni kuleta propaganda kwenye mitandao, analisha watu ujinga na propaganda. Alafu kuna mtu yuko Temeke na yeye anaamini. Mtu yuko huko Marekani, alafu na wewe unaamini. Unakuta mtu ana tension eti tarehe 19 sijui itakuwaje. Hii nchi ni kubwa kuliko mtu. Kura tutapiga, nchi inabaki salama na tutasonga mbele. Yaani wewe mtu sasa hapa Dar es Salaam ndio mnapigwa propaganda. Mtu anasema eti oh, serikali hii ya CCM na Chama cha Mapinduzi na taasisi zilizo chini ya serikali kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi eti ndio imezuia majirani kushiriki uchaguzi. Mimi nilikuwa huko kwa majirani. Tukiwa huko hakuna mtu aliyetuzuia kushiriki huu uchaguzi, tulikimbia wenyewe. Usiende mbali, Afrika tu. Nchi waliothubutu kuchagua wapinzani wakaingia madarakani. Kote nchi nyingi wapinzani ni one term. Ni wa nini? One term. Wanaendaga muhula moja. Kwa sababu wakijitahidi sana ni miwili. Kwa sababu ukiwa mpinzani unaweza ukaja hapa na maneno matamu matamu ukaaminisha watu kwamba wapinzani wa kuchaguliwa leo, baada ya mwaka mmoja Temeke itakuwa kama New York. Alafu kuna mtu mjinga ndiye anasema inawezekana, unabebeshwa ufala. Sasa na ndio maana hata Malawi juzi hapa, yule jamaa wa Malawi, yule jamaa anaongea, ukimsikiliza kama mnafahamu Chakwera, anaongea sana. Akapewa mamlaka pale, amekaa one term, akaondolewa juzi one term, amepata kura 30%. Kwa sababu wapinzani wakija hapa hawana mipango, hawana mikakati, kazi ni kutukana toka asubuhi mpaka jioni. Sasa mimi WENJE, umri wangu unaenda, nyie mnataka mimi bado niendelee kutukana tu watu kwenye mitandao? Yaani wewe siasa, Watanzania mnamsikiliza, siasa kuna maisha baada ya siasa. Siasa sio ugomvi, siasa sio marungu. Hapa kwenye siasa ni kwamba vyama vya siasa vinakuja kwa wananchi kujenga hoja, kuuza sera, kuuza ilani, kuuza ideas. Sio matusi. Mnakaa chama kinatukana watu kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye mitandao. Hawana mikakati, hawana mipango. Mimi nimechoka, ndio maana niko hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo namaliza kwa kusema sisi tuna bahati kubwa sana. Haki ya Mungu, sisi tuna nchi na tuna mfumo na tuna serikali. Zipo nchi hapa Afrika ukanda huu. Nenda Sudan leo, wana serikali mbili. Si kama mnajua? Yaani kila kundi linasema wao ndio wanaongoza serikali. Kingine pia wanasema ndio wanaongoza serikali. Yaani nchi moja ina serikali mbili. Watu wanaumia. Sisi we have the government. We have a country to protect.
This is the only country we have. Sasa wewe unakaa huko, uongozi unaanza kwenye familia. Mimi nasema leo nakera watu. Uongozi unaanza kwenye familia. Ukiona baba wa familia yuko gerezani zaidi ya miezi 3, mke hajawahi kwenda kumwona wala watoto, ujue kuna shida kubwa hapo, hakuna uongozi. Mimi nakera watu leo. Hii inaitwa wenye wivu wajinyonge. Narudia hapo. Uongozi unaanza kwenye nini? Familia. Wewe ukiona mtu una shida huko gerezani, mkeo zaidi ya miezi 3, mkeo, mke na watoto wako Marekani hawaje kukuona, hakuna uongozi hapo. Hakuna uongozi hapo. Sasa nyinyi mnataka mimi nikomae nifuate watu wa aina hiyo? Hakuna kitu kama hiyo.